Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nakuja mbele yenu kwa kuwasaidia watu kusudi ya matatizo, na sababu yenyewe ya matatizo ni mapenzi. Mapenzi inakuwa inaharibu nyumba, yaani mtu anakupenda baada anakuacha, mtu unamsamini lakini anakutoroka, hiyo mwanamke au mwanaume. Sikupenda kuacha chaneli hizi, kamera zangu zinafata ndani ya misitu mpaka tunafikia sehemu ya kuvumbua tiba asili. Tiba asili kama hizi ni tiba ya wenye kuwa ndani ya ndoa, hasa hasa wale ambao wenye kupata misukosuko ya kuachika sana ama kukimbiliwa sana, ambaye yeye anampenda lakini yule anapendwa hampendi. Na ndio maana kamera hizi zinafata katika sehemu hizi za pori au misitu kwa kutafuta nini watajisaidia watu. Tizama, hivi ni vidudu viwili, inaitwa panzi, tena panzi kubwa. Hapa iko hai kabisa, sio ya kufa. Na wewe na mimi, ingawa tunakuwa na matatizo yale, fata chaneli hizi na kusambaza, fata chaneli hizi na kusambaza. Huyu mwenye kuwa chini ni mke na huyu mwenye kuwa hapa juu ni mume, lakini wanakuwa katika hali mbili. Hali ya kwanza wanajitembeza kutafuta chakula na wako kunako hali ya ndoa hivyo hivyo, hawaachane. Kwa hiyo chakula ambacho nakuletea mbele yako ni rengarenga, ndio chakula chao, rengarenga pori. Tizama gisi majani ya rengarenga ipo inaliwa na midudu hii. Pamoja na chaneli hizi wewe utajisaidia. Tunakuletea rengarenga yenyewe, hivi ndio gisi nakatwa. Tizama, hivi ndio gisi nakatwa, inalika sana na mdudu huyu, inalika sana na mdudu huyo. Alafu rengarenga zile zinaliwa wakati huko kutendo la mapenzi, tendo la ndoa. Kwa hiyo ndio maana tunakuja tena mbele yako ili uone miujiza ya Mwenyezi Mungu kutokana na vidudu hivi. Mfumo wa kwanza, unapopata vidudu hivi, njia ya kwanza ufanye jitihada zako zote uviue, yani uvishike. Na ukivishika, nenda jikoni bila kuondoa chake chochote, unguza, pata jifu lake, weka kando. Na jambo la pili, chugua na jani ile ambayo linalika naye, majani ambayo wanaikula wao, uichugue pia vile vile, utaisaga. Kwa kusaga utapata unga wake. Kupatana na jifu la midudu hii mbili inasaidia kuweka katika njia ya chakula, katika njia ya chakula, akila mimi au mke wangu ama mke wake au mke wako wewe au mume wako au mume wangu mimi. Kwa hiyo utafanya hivyo, unachugua usembe wa unga unatokana na mdudu huu. Unamwona vizuri eh? Hapa kamera inamkokota kabisa. Usembe wa midudu hii mbili utakuwa unaweka kunako chakula kwa kutumia mate za ulimi wako, itaingia umo ukichanga na asali. Vitu vitatu tu, mate inatokana na ulimi wako kidogo, pamoja na usembe wa unga huu wa vidudu hivi viwili, pia na asali. Weka ndani ya supu, mchangize na mume wako, tena wakati maalum ambaye mtakuwa nyinyi katika siri ya nyinyi wawili mezani. Hapa anakukanda kabisa, atakuzoea sana, atakupenda sana, na mpaka atatosha siri ambaye anazo. Hasa kutokana na majani ambaye inalika na midudu hii, wewe utaisaga. Baada ya kusaga, utasaga unapata unga wake. Unga huo utajifukiza, unga huyo utaweka ndani ya maji kukoga, na unga huyo utaweka kunako mafuta yako mepesi ya kujipaka. Hasa ukapata mvuto, inaitwa mvuto, utakuwa unachanga, hawezi kukukataa kamwe, wala hawezi kukutoroka ili ende fasi nyingine. Wewe ni kama vile mtu na nyama yake, ni kama vile mtu na shamba lake, mtu na mume wake. Naam, nakuja kwa kusambaza. Chugua namba, alama za kujumuisha 243 99 211 27 27. Kibaraka anasema kwamba muwasaidie wenye kuachika sana. Kuna watu ambao wanaachika achika, Sio mapenzi yao, lakini Mungu awasaidie kwa kusambaza, kwa kusaidia watoto wa wajane, mayatima, maskini, mafakiri na wenye kuonelewa bure, hasa walemavu. Ujumbe unakwenda bila kuchagua rangi wala kabila, kibaraka anakuacha. Naam, wabillahi tawfik. Kwa kuwa na ulizo utauliza kunako namba hiyo, ili usikose kusambaza, kupiga kengele, ili utapata machanele zetu. Tarehe za leo ni tarehe 26, tena tarehe za leo ni tarehe za 16 ya Ramadhani. Basi inshallah, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mdudu wa mapenzi.